Walimu wa awali ambao ni watu muhimu sana katika masuala ya ujifunzaji na ufundishaji wa elimu yetu hapa nchini. Kama ulivyokwisha kusikia kutoka kwa waliotangulia, sababu elimu msingi sasa hivi kwanza ya lazima ni miaka 10, darasa la kwanza mpaka la sita, alafu baadaye tunakuwa na form 1 mpaka form 4, kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini sera yetu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 linatambua elimu ya awali. Kwa nchi nyingine elimu ya awali ni lazima, hawakuelewi kama elimu ya awali sio lazima, lakini kwetu tumekuwa tukijitahidi kwa sababu tunakwenda elimu hiyo tunayokwenda mpaka darasa la pili mpaka la tano, na nimepitia kule, nimeona kazi nzuri ambayo walimu wanafanya wa elimu ya awali. Hongereni sana. Hivi karibuni nchi mbalimbali Afrika na duniani walikutana Kigali, Rwanda, kwa ajili ya kuzungumzia mustakabali wa foundational learning ambayo ndio hii elimu ya awali. Maana yake masuala ya literacy and numeracy, maana yake ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Na wamesisitiza, kumekuwa na maazimio na kutakuwa na mkutano tena mwingine kama huo mwakani nchini Malawi. Wanasema elimu ya awali, na mimi nimebahatika kushiriki pia kwenye panel, ni jambo ambalo ni muhimu sana katika masuala ya mfumo mzima wa elimu. Msipokuwa na mfumo na msingi mzuri wa elimu ya awali, maana yake ni kwamba mtoto huyo ataathirika kwa elimu zake za baadaye. Na akaenda mbali akisema tukiweza kuinvest fedha nyingi kwenye elimu ya awali, maritani yake, matokeo yake yatakuwa makubwa kwa elimu za baadaye. Na wote mnajua kwenye elimu ya awali ndipo ambapo pia kuna masuala yale ya mpango huu wa mama, makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo tunashirikiana na Wizara ya Elimu, Wizara ya Sayansi TAMISEMI, lakini na Wizara ile ya Maendeleo ya Jamii. Hili ni jambo muhimu sana. Nchi nyingine walimu wa elimu ya awali ni walimu ambao kwa mfano Finland wenye sifa ya kuwa na masters mpaka PhD. Yaani nyie ndio walimu muhimu sana kuliko walimu. Sasa nyie ndio mnawaandaa. Nyie ndio mnawaandaa watoto. Kwa hiyo mkumbukeni, mambo yakiharibika, maana yake kama elimu ya awali haijakaa vizuri, mwalimu wa msingi atapata shida kuwafundisha watoto ambao wanakuja kutoka elimu ya awali. Kwa hiyo muunganiko huo ni muhimu sana, na ndio maana nimefurahi pia kusikia kwamba kuna walimu wakuu hapa, na Suzanne Musa ameliweka vizuri kwamba na nyie mnastahili kabisa muwe na mbinu mbalimbali za kuweza kufundisha darasa la awali, na lazima mlipende darasa la awali. Lakini nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi karibuni tumepita ziara na baadhi ya wafadhili wanaofadhili afua mbalimbali za elimu kwenye mikoa miwili, mkoa wa Mara na Arusha. Kilichobainika ni kwamba madarasa ya mwanzo ya awali na madarasa la kwanza na la pili sasa hivi ni madarasa bora kuliko madarasa mengine. Kwa tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza sana kwenye elimu ya awali. Lakini pia ametoa agizo kwamba kila inapojengwa shule lazima liwepo darasa la awali. Kwa hiyo naamini kabisa tunakwenda vizuri. Niliona nianze na utangulizi huo, lakini kama kawaida tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama mlivyosali hapo kwa kutuwezesha kuwepo hapa na kutuwezesha kuwa na afya njema na kuweza kuwa na utulivu wa kuweza kuelewa ili nyie muweze kushiriki katika mafunzo haya ambayo ni muhimu sana hapa kwenye shule ya sekondari ya Memorial ya mkoani sekondari ya Sokoine Memorial ya mkoani Morogoro. Lakini mafunzo haya yana kauli mbiu walimu mahiri wa elimu ya awali hutoa fursa kwa kila mtoto kucheza, kujifunza na makuzi timilifu. Asanteni sana. Niwapongezeni walimu wa elimu ya awali Wa kupata mafunzo haya yanayotekelezwa kupitia programu ya BOOST kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wadau wa elimu wengine wanaotusaidia kama nilivyoona USAID kule na wadau wengine ambao nao wanatusaidia, pamoja na wadau hawa wa elimu ambao tangu mwaka 2022, lakini mpango huu unaonekana unakwenda 2026, lakini msihofu, taratibu zinaendelea kupata mradi mwingine baada ya 2026. Kwa hiyo mafunzo haya yataendelea, ujenzi wa madarasa ya awali utaendelea, kuendelea kuwajengea uwezo kama nilivyosema, yatakuwa endelevu. Kwa namna ya kipekee pia niwashukuru hao Benki ya Dunia na wadau mbalimbali wa elimu kwa kushirikiana na serikali katika utoaji wa elimu bora, hususan elimu ya awali kama inavyoelekezwa kwenye sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo 2023. Ndugu washiriki, hiki tunachokifanya sasa ni utekelezaji wa mkakati wa utekelezaji wa sera ya mwaka 2014 toleo 2023. Sera ya elimu ya mafunzo na mafunzo imetoa msisitizo mkubwa wa utoaji wa elimu bora na mambo mengi, lakini mojawapo ni elimu bora, lakini lingine ni ushirikishaji wa jamii. Lakini elimu bora hiyo inapaswa kuanzia kwenye elimu ya awali ambayo ndio msingi wa maisha ya watoto wetu. Sambamba na hilo, tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa elimu ya awali ina mchango mkubwa kwenye mafanikio ya mtoto kiakili, kimwili, kijamii, kihisia afikapo madarasa ya juu na maishani kwa ujumla. Kutokana na umuhimu huo, ndiposa programu ya BOOST inayotekelezwa na Wizara ya Elimu pamoja na kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumelenga katika kuwekeza kwa watoto wa elimu ya awali kwa kuandaa kitita cha ubora, kitita cha ubora cha kujifunzia katika elimu ya awali au kwa Kiingereza Quality Early Learning Package, kwa lengo la kuwezesha ujifunzaji wa mtoto kulingana na hatua za makuzi. Aidha, kwa kushirikiana na wadau wa elimu tumelenga kutekeleza miongozo mbalimbali ikiwemo mwongozo wa uendeshaji wa viwango katika elimu ya awali, nadhani mnaufahamu, na kiongozi chake, pamoja na miongozo yetu mingine ambayo tayari ipo kwenye tovuti yetu kwa lengo la kutoa elimu bora kuanzia ngazi ya awali. Kwa pamoja tunatekeleza mkakati wa taifa wa kuwa na Mtanzania aliyeelimika ili aweze kutoa mchango mzuri zaidi katika kwenye maendeleo yake, maendeleo ya kijamii na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, tunatarajia kutokana na mradi huu wa BOOST kuboresha mazingira ya ujifunzaji wa mtoto wa elimu ya awali. Ninyi ni mashahidi kupitia programu hii afua namba 4, kwa kutumia kitita cha ubora mazingira yameboreshwa na tayari tumefikia 94% ya utekelezaji kulingana na malengo yetu, pamoja na upatikanaji wa huduma kwa mtoto na kwa uwiano stahiki. Aidha, utekelezaji wa programu hii kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI yaliendeshwa mafunzo kwa walimu 3,000 wa elimu ya awali pamoja na ununuzi wa vifaa, zana za kuwezesha ujifunzaji wenye ufanisi. Aidha, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iliendesha mafunzo kwa wakufunzi 106 kutoka vyuo vya ualimu 19, wadhibiti ubora wa shule 195 kutoka kanda na wilaya na walimu wa elimu ya awali 3,000 kuhusu kutumia kivunge cha ujifunzaji binafsi wakiwa kazini. Nimeambiwa kuwa Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa mafunzo kwa walimu wa elimu ya awali 9,000 kama mlivyosikia, kutoka katika mikoa yote 26 ya Tanzania. Walimu watawezeshwa katika mada zifuatazo. Moja ni kuwasilisha uhusiano wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na miongozo ya utoaji wa elimu ya awali katika kudhihirisha umuhimu wa malezi na ujifunzaji wa mtoto na kwa makuzi timilifu.
Mtanufaika sana na mada hii. Lakini mada nyingine itakuwa kuwasilisha kivunge cha ujifunzaji binafsi kwa walimu kinachohusisha na malezi na ujifunzaji pamoja na sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ni vizuri walimu mkawa na hamasa ya kujifunza binafsi. Elimu haina mwisho, na mwalimu mzuri ndiye anayejifunza kila kunapokucha ili aweze kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani. Pia kuwasilisha dhana ya uongozi na ushiriki wa jamii katika kutoa huduma stahiki za mama, makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto, pamoja na utawala wa darasa na ujifunzaji katika kona za ujifunzaji. Kuwasilisha dhana ya ujumuishi katika kutatua changamoto zinazowakabili watoto wenye mahitaji maalum. Kuwasilisha upimaji wa matokeo ya ujifunzaji ya kutumia kichocheo cha michezo na utendaji. Hizi mada zote zikikamilika, maanake tutatuwezesha tuweze kuwa na elimu ya awali ambayo ni jumuishi. Sasa jumuishi mnaelewa. Kwa hiyo lengo ni kuwafanya kuwe na elimu ya awali ambayo ni jumuishi, lakini elimu ya awali ambayo inaweza kumfikia kila mtu. Ndugu washiriki, serikali inatambua mchango wa kipekee kwa wadau wa elimu nchini, na hapa ni wapongeze sana UNICEF. Sijawaona hapa, lakini tumekuwa nao pia hata tulipokwenda Kigali, na UNICEF wako kwenye nchi mbalimbali, ndio wanaongoza sana kusapoti elimu za awali, na sisi hapa Tanzania tuendelee kuwatumia vizuri watu wa UNICEF, na fedha zao ni fedha za msaada. USAID, Jifunze Uelewe, Plan International, Uwezo Tanzania, Children in Crossfire nao wanatusaidia sana kwenye masuala mpaka ya lishe, kwa sababu kumbukeni hapa lishe pia ni jambo muhimu. Nitakuja kusisitiza baadaye kwa nini nasema hivi. Save the Children na wadau wengine ngazi ya jamii. Tuendelee na moyo wa kuwaona watoto kama nguzo yetu ya hazina ya taifa. Nimetaarifiwa juu ya ushirikiano wa karibu miongoni mwenu na wazazi, miongoni mwenu na wizara katika kutekeleza hatua zinazolenga kuboresha utoaji wa elimu ya awali. Nawapongeza sana kwa ushirikiano huu, niwahakikishie kuwa kwa pamoja tuendelee kupiga hatua ya kuendelea kuandaa mazingira bora kwa watoto wetu wa madarasa ya mwanzo katika shule za msingi na darasa la kwanza na la pili, kumpitisha mtoto katika kipindi cha mpito anapomaliza darasa la awali kwenda darasa linalofuata bila kuona utofauti katika mazingira ya ujifunzaji. Ndugu washiriki na waalikwa wote, kwa pamoja tunajivunia mafanikio ya kutoa kipaumbele kwa watoto kama hazina ya taifa, na hapa tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anajitahidi sana kutoa kipaumbele kwa watoto wetu na kwenye masuala yote yanayohusu watoto wetu, na hata anapobidi pia swala la lishe ni champion wa masuala ya lishe Afrika. Nasema hivyo kwa sababu mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, naishughulikia masuala ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Ninaelewa. Na hapa mkiangalia kwenye MAM swala la lishe pia lipo. Nitakuja kuongelea zaidi baadaye kuhusiana swala la chakula shuleni. Kila mmoja, nitoe wito kwenu walimu kuwa muda wa mafunzo ni siku 3. Zitumieni vizuri kwa kuwa wasikivu, mkitambua kuwa serikali na matarajio makubwa na matokeo ya ujifunzaji wa watoto wenu. Kila mmoja hakikisha anahudhuria katika vipindi vyote vilivyopangwa katika ratiba ya mafunzo. Tumieni mafunzo haya kuleta mabadiliko katika kuwawezesha watoto kucheza na kujifunza. Ikumbukwe kuwa katika ukuaji wa awali kucheza na kujifunza haviwezi kutenganisha. Na hapa ndipo unajua mna kazi nzuri na kubwa kuliko hata wazazi wenyewe wa wale watoto. Lakini kwenye kushirikiana, mashirikiano sio wizara tu. Kwenye elimu ya awali mnatakiwa kuwa na mashirikiano makubwa sana na wazazi. Hata tulipokuwa Rwanda tuliona wazazi nao sehemu nyingine wanakaribishwa kuja kufundisha. Nimefurahi kuona wazazi nao hapa Tanzania kwa wanafanya hivyo. Lakini mnatakiwa kushirikiana na wazazi kwa karibu sana. Bila kuwa na ushirikiano wa karibu kwa wazazi, watoto hawa hawatapata lishe.
Ndugu washiriki na waalikwa wote, kwa pamoja tuendelee kujivunia utekelezaji wa kitita cha ubora kilichoandaliwa kitaalamu kutekeleza afua hii namba 3 na namba 4 ya kila tunapopimwa mafanikio yanayoonekana. Naomba kutaja baadhi ya mafanikio hayo. Moja ni kwamba kubadilisha muonekano wa madarasa ya elimu ya awali kutoka mtizamo wa zamani wa kwenda mtazamo mpya wa kuwezesha watoto kuwa kiini cha ujifunzaji. Nilikuwa nasikiliza TV jana, madarasa yanayoongea kuwezesha walimu zaidi ya 3,000 kufaragua na kutengeneza zana kwa kutumia makunzi yanayopatikana katika mazingira ya shule kwa kutumia gharama nafuu bila kutengeneza zana kutoka viwandani. Kwenye hili niwapongeze, hongereni sana. Kila tunapokwenda tunaona tunatumia zana zetu vizuri sana, tunafaragua vizuri sana. Ongezeko la walimu wa elimu ya awali wanaotarajiwa kila mwaka kutoka walimu 7,553 mwaka 2020 hadi kufikia walimu 9,754 mwaka 2024. Lakini hapa niungane na mkurugenzi ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye ndiye amepewa jukumu hili la elimu ya awali na msingi. Kwa kweli tuna upungufu mkubwa wa walimu, lakini tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa awali. Kwa hiyo nadhani hili tunalibeba wote kwa pamoja kutokana na afua mbalimbali zilizopo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini ofisi ya Rais TAMISEMI, na bahati nzuri hivi karibuni sera hii inaweza ikazinduliwa rasmi. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo kufikisha maombi hayo, si mbali tu, hivi karibuni tumtasikia. Lakini kuongezeka kwa vyumba vya madarasa ya elimu ya awali kutoka vyumba 8,743 mwaka 2020 mpaka vyumba 17,130 mwaka 2024. Lakini ugawaji wa vifaa vya kujifunzia vya madarasa ya awali vikiwemo vitabu vya hadithi na vikaragosi kwa kuwezesha ujifunzaji. Na hapa niseme pia waliongelea, mratibu alisema kuna masuala afua mbalimbali, mojawapo ni kwamba serikali nayo inabidi itumie fedha za ndani, na kuna sehemu imetakiwa kutenga bilioni 24 kwa ajili ya local fund, fedha za ndani kwa ajili ya vitabu, na tunavyoongea hivi tayari imeshatoa bilioni 10. Taasisi ya Elimu Tanzania wanaandaa vitabu huko vya darasa la kwanza, la pili na darasa la nne, na bado serikali itaendelea kuongeza fedha ili vitabu vya elimu ya msingi vipatikane kwa wingi. Na hapa nadhani watu wa taasisi ya elimu nao wapo, wanapaswa kuwepo, kwa sababu tunashirikiana kwa karibu sana. Lakini pia na hivi karibuni pia tumeendelea kugawa vitabu vya ziada na kiada kwenye vyuo vyetu vya ualimu. Tuligawa hivi karibuni, kwa sababu lazima tuwe na mtaala ule pia unaongelea masuala ya uandaaji wa walimu, na mnajua hapo ndipo sasa hata sifa za walimu nazo zimebadilika kwenye vyuo vyetu vya elimu. Kama nilivyowaambia mwanzoni, ninasimamia elimu ya ualimu. Pia niwasisitize muendelee kutumia fursa za kujiendeleza. Jiendelezeni, tumieni vyuo vyetu vya ualimu, lakini tumieni pia ADEM ili muweze kujiendeleza. Nadhani mnaelewa sifa ya chini sasa ni diploma. Kwa hiyo nikiwaangalia nyote hapa naona wengi bado mna umri mzuri wa kujiendeleza. Tumieni fursa hii. Kwa hiyo walimu wakuu, kuweni na mpango mzuri wa kuweza kuwaruhusu hawa wakaenda, lakini na nyie kujiendeleza pale inapobidi. Lakini mafanikio mengine kuongezeka kwa uandikishaji wa watoto wa elimu ya awali katika miaka mitatu ya hivi karibuni kutoka milioni 1,377,409 mwaka 2020 hadi milioni 1,676,559 mwaka 2024. Lakini kuongezeka kwa uwezo wa walimu kuchambua mtaala na vifaa vyake kuwezesha ujifunzaji pamoja na ufundishaji binafsi na kwenye jumuiya za ujifunzaji. Lakini pia ushiriki wa wazazi kupitia mpango wa ushirikiano wa wazazi na walimu katika kutoa huduma stahiki kwa mtoto.
Sasa hivi wazazi wanashiriki sana. Kuongezeka kwa uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali kutoka asilimia 78.5 mwaka 2020 mpaka sasa hivi ni asilimia 122.05. Hii inaonyesha kabisa kwamba kazi kubwa inafanyika ya serikali ya awamu ya sita katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu na sekta nyingine. Hata hivyo, bado kuna changamoto kubwa, baadhi ya madarasa kuwa na watoto wengi wenye mahitaji tofauti ya ujifunzaji na kulinganisha na idadi ya walimu wenye sifa waliopo. Hivi karibuni tulikuwa mkoa wa Arusha, kuna madarasa mawili watoto awali walikuwa 450. Kwa hiyo wanawafundisha kwa masaa hawa, na wote wanaenda shuleni, hapo kundi fulani linaingia, baada ya muda linatoka nje, kundi lingine linaingia. Kwa hiyo uhitaji bado ni mkubwa, lakini serikali inatambua hilo na tumejipanga vizuri. Haya mafunzo yamekuja wakati mwafaka katika kuwawezesheni nyie namna ya kutumia kivunge cha ujifunzaji binafsi kujijengea uwezo kwa kutumia mbinu changamshi na zana stahiki kuwezesha madarasa yenye changamoto na zana stahiki kuwezesha madarasa yenye changamoto ya ujifunzaji wa awali. Mwisho kabisa nimalizie kwa kuwashukuru tena wadau ambao ni pamoja na watoto wenyewe ambao wako tayari kujifunza, walimu wetu wa elimu ya awali, walimu wakuu, wazazi, mashirika ya kijamii kitaifa na kimataifa kwa kushirikiana kutoa huduma stahiki kwa mtoto. Niwaombe muendelee kushirikiana na sisi kuwekeza watoto wetu ili kuwapa mwanzo bora wa maisha ya maandalizi ya ujifunzaji katika ngazi ya elimu, ngazi ya awali na ngazi inayofuata. Niwaombe kwa namna ya pekee tuendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kuhakikisha kuwa elimu msingi inajumuisha elimu ya awali inayotolewa kwa usawa kwa watoto wote pamoja na wenye mahitaji maalum. Sasa baada ya kufikia hapo, kabla sijafunga niseme kwanza kabisa niwashukuruni kwa kupata fursa ya kuweza kushiriki, na nimefurahi kwamba hapa wilaya ya Mvomero wote wameniambia ni walimu wa awali wote wapo na wakuu wake, hongereni sana. Lakini nitumie fursa hii sasa kuelekeza, tuna miongozo mbalimbali ambayo imeandaliwa. Tunao mwongozo wa elimu ya kujitegemea. Naomba mwongozo huo mwalimu mkuu, mratibu elimu kata, maafisa elimu mlioko hapa mkausimamie, kwa sababu tulikuwa hivi karibuni tarehe 9 mpaka 12 mwezi huu tumekuwa Osaka, kulikuwa na Global Child Nutritional Forum. Nilibahatika kwenda na tukabahatika kwenda na watu wengine, kwa mfano focal person. Maazimio kule sehemu kubwa ni kwamba mtoto apate chakula shuleni, lakini tunao mwongozo wa chakula shuleni, nadhani School Food Nutritional Guidelines. Mmewahi kuona mwongozo wa chakula shuleni? Walimu wakuu mmewahi kuona? Sibe, una mwongozo si upo? Ulizinduliwa mwaka 21. Hamjauona walimu? Sasa labda hatujausambaza, lakini pointi yangu ninayotaka kusema, yaani utafiti umeonyesha kwamba mtoto akila chakula shuleni anakuwa na usikivu wa hali ya juu, lakini kiwango chake cha ufaulu kinaongezeka, lakini utoro unapungua. Lakini chakula shuleni pamoja na ule mwongozo una mambo ya bustani shuleni, si ndio? Mbona tukipita kwa shule nyingi za msingi naona kuna bustani zile ambazo ni zinaendana na hali ya sasa ya mazingira, mboga mboga na kadhalika.
Kwamba elimu, mtoto akipata chakula shuleni lazima pia kuwepo na elimu ya lishe shuleni, ambayo elimu ya lishe shuleni itasaidia mtoto kujua namna chakula bora ambacho anapaswa kupata akiwa shuleni na chakula anachoweza kupata akiwa nyumbani. Wote mnafahamu tuna tatizo la udumavu, na ni kipindi hiki cha 0 mpaka miaka 5, ukikosea huwezi ukarekebisha udumavu. Kwa hiyo lazima mtu apate lishe ambayo ni bora. Lishe sio tu unakuta nafaka, mtu anajaza tumbo kwenye nafaka tu, anaacha kula vyakula vingine. Unadhani mnaelewa protini, vitu kama hivyo. Watoto wakila chakula shuleni na wakala chakula ambacho ni bora, maanake hata mindset zao zitasaidia kuja kubadilisha jamii yetu kule nyumbani, ikasaidia kupunguza matatizo kama haya tulionayo ya obesity. Sijui haya mambo ya obesity, sijui tunahitaji kwenye Kiswahili. Masuala ya micronutrient deficiency, upungufu wa lishe nani, viasili vile kwenye lishe, na masuala mengine yote ambayo mnayajua. Wenzetu dunia nzima wamesema kwamba watoto lazima wale. Sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, hapa ndipo unajua serikali inatoa chakula kwenye shule zile za shule za boarding na shule zenye mahitaji maalum. Na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeongeza mara mbili bajeti yake ya chakula kwa wanafunzi wanaosoma wakiwa shuleni. Bajeti ya mwaka 23/24 na bajeti ya 24/25 imedouble. Sasa changamoto tunayo, wanafunzi wanapata chakula nchi nzima ni 56%, na wengi ambao hawapati chakula ni kwenye shule zetu za kutwa, shule za kutwa. Lakini jukumu la kumpa mtoto chakula shuleni ni jukumu la mzazi namba moja, na jukumu la wadau wengine pamoja na serikali. Mtoto anapokuwa nyumbani siku ya Jumamosi na Jumapili anakula milo miwili, wale wa shule za day. Mzazi anawajibika kumpa chakula cha mchana na anawajibika kumpa chakula cha jioni. Ni kwa nini wazazi baadhi ya maeneo mengine wanakuwa wagumu kutoa chakula cha mchana kwa watoto wao? Mwongozo huo wa chakula ambao umetolewa na ulizinduliwa mwaka 2021, utafuteni muusome, na unaelekeza kunakuwa na kamati ya chakula shuleni na mwalimu mkuu na jukumu kubwa, lakini mratibu elimu kata ndiye pia mratibu wa kamati ya chakula kwenye kata. Nadhani hili tumeliona Simbeye, twende tukalifanyie kazi, hatujahamasisha vizuri ili huu mwongozo upatikane, TAMISEMI wausimamie. Sehemu nyingine wameweka chakula na wameweka mpaka sheria, School Meals Act, sheria kwamba mzazi lazima ampe mtoto chakula chake. Baadhi ya wazazi wana misunderstand katika elimu bila malipo mpaka kwenye shule za kata, wakidhani kwamba na chakula nacho lazima serikali ilipie. Serikali inalipia chakula kwa asilimia kubwa na imeongeza budget kwenye shule zetu za boarding na shule maalum na kwenye maeneo ambayo yana uhitaji maalum. Kwa hiyo ni jukumu la leadership unapofundishwa hapa, mahusiano na wazazi, kuwahamasisha kwenye mkutano wa kijiji, wale watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wana wajibu wao kuhamasisha ili watoto wapate angalau mlo mmoja mchana wakiwa shuleni. Wengine wanasema hata uji lishe unatosha kumfanya mtoto atulie shule. Kwa nini nasisitiza hili? Hapa tumeongea sana, jambo kubwa tumeongelea ubora, si ndio? Mpaka kuna kitita cha ubora. Lakini kama mtoto atakuwa na tumbo halina kitu, hatapata ubora, na tafiti zimeonyesha hivyo. Kwa hiyo mtusaidieni walimu wakuu, maafisa elimu kata, maafisa elimu wilaya, afisa elimu wa mkoa, TAMISEMI kwa ujumla, mkurugenzi wa elimu DEA na wenzake, kuhakikisha kwamba tunatumia ule mwongozo kuhamasisha na kuhakikisha kwamba mtoto anapata chakula shuleni, na ni haki ya mtoto kupata chakula shuleni, na watu wana wajibu wa kufanya hivyo.
Na sasa hili nalo tutaendelea kulivalia njuga. Kuna baadhi ya wadau wanasaidia kama ambavyo umeona kwenye mambo mengine, lakini wapo wanasaidia kwenye chakula na wengine wameonyesha wanaendelea kujitokeza kama Njenda, na kuna wengine SNV nao wanasema wanakuja, lakini bado swala la msingi na mhusika mkuu wa kumpatia mtoto chakula shuleni, chakula cha mchana kwenye shule zetu za kutwa, bado kwa asilimia nyingi sana liko mikononi mwa mzazi. Ni jukumu letu kuwaelimisha wazazi wakaelewa namna bora ya kufanya hivyo, vinginevyo tutavutwa chini kwenye viwango vya ubora. Na tafiti zimeshaonyesha sasa hivi kwenye baadhi ya maeneo kuna viwango vya kuhesabu vinashuka katika KK3, na hasa watoto wetu hawa ambao bado ndio wa darasa la awali, la kwanza, la pili mpaka la tatu, ni muhimu kuhakikisha kwamba wanapata angalau lishe. Naona nisisitize hilo, na miongozo bahati nzuri ipo. Lakini baada ya kusema hayo, nirudie tena kwamba sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumejipanga kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu kadri tunavyoweza ili kuwajengea mazingira mazuri nyie walimu ya ufundishaji na ujifunzaji. Juzi nilikuwa Pwani, tulikuwa na semina kwa walimu, waratibu elimu kata, wakuu wa shule na baadhi ya walimu wa TEHAMA. Na serikali imenunua kupitia TAMISEMI, hivi karibuni itasambaza vifaa vya TEHAMA kwenye halmashauri zote 184 kwa ajili ya madarasa janja, lakini pia zile smart board, nadhani board janja, ambayo hiyo pia walimu sasa kabla ya kupokea vile vifaa wanajengewa uwezo ili waweze kujua namna bora ya kutumia TEHAMA katika kufanya andalio la somo, kutumia zana, kuandaa notes, lakini kutumia vifaa vya TEHAMA kufundishia. Lakini pia wamefundishwa mbinu mbalimbali namna bora ya kuvifanyia matengenezo madogo madogo pale inapobidi. Yote hayo ni katika kurahisisha kazi ya walimu katika kufundisha na ujifunzaji, na vifaa vitaendelea kununuliwa na madarasa yataendelea kujengwa. Kwa hiyo na nyie kuweni na ari kubwa, na walimu kote tulikopita. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais pia amepitisha ule muundo wa wadhibiti ubora. Sasa hivi tunao wadhibiti ubora wa wilaya ambao nao viwango vyao sawa sawa na maafisa elimu wilaya. Tunampongeza sana kwa hilo, kwa maana ya mishahara, kwa maana ya marupurupu mengine yote sawa sawa na almost na hawa. Kwa hiyo hiyo amewapa ari kubwa ya kupita huko kufanya kazi zao nzuri za kudhibiti ubora. Kwa hiyo mtawaona sana watakuja. Lakini pia tumetoa semina kwa wadhibiti ubora 340 pale mkoani Arusha, kuwajengea uwezo namna bora ya kuja kushirikiana na nyinyi. Lakini wakaaswa na kamishna, wakifika huko waache kukemea, kukosoa na kufanyaje? Kukemea, kukosoa, sina ni KK3. Yaani kwa kifupi alisema wadhibiti ubora mwaone kama wenzenu, wakija huko msiwaone kama askari. Kuna baadhi ya mdhibiti ubora niambia, mmesema vizuri, kwa sababu baadhi ya wadhibiti ubora wakifika huko huwa wanakuwa kukemea, kukosoa, na ile ya tatu inanitoka. Kwa hiyo mahusiano mazuri yanatakiwa, lakini na nyie walimu wakuu jengeni mahusiano mazuri na hawa. Ndio maana sasa ADEM wanaingia kwenye mambo ya leadership, ili kusudi watu wote wafurahie mazingira ya shuleni. Wakifurahia mazingira ya shuleni, basi ufundishaji utakuwa mzuri sana. Baada ya kusema hayo, sasa niwashukuruni kwa kuitikia wito katika mafunzo haya, niwatakie afya na baadaye safari njema mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi. Lakini pia kwa sababu ni mwezi wa 12 na leo ni tarehe 20, baada ya mafunzo haya niwatakie Krismasi njema yenye heri na fanaka na mwaka mpya wenye mafanikio makubwa sana. Sasa natamka rasmi kuwa mafunzo ya kuwajengea uwezo Walimu wa elimu ya awali kuhusu kutumia kifungo cha ujifunzaji binafsi kujiendeleza kitaaluma, kuwawezesha watoto kujifunza. Nimeyafungua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante kwa kusikiliza. Kazi iendelee.
Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametoa miradi ya elimu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza sekta ya elimu nchini. Mnaona ninyi wenyewe kama alivyozungumza Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mratibu wetu Swalehe, jinsi ambavyo afua 8 hizi zinavyotekelezwa kwa nchi yetu nzima, ujenzi wa vyumba vya madarasa, lakini na afua nyingine zikiwemo TEHAMA, lakini uimarishaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Hizi ni afua zote ambazo ni muhimu sana kwa namna ya utekelezaji wa mradi huu wa BOOST. Nikushukuru sana pia mgeni rasmi, najua una kazi nyingi na hata sasa una ratiba za kuendelea kusafiri ndani ya nchi, lakini bado umetenga nafasi kuja kuzungumza na walimu wenzetu. Tunakushukuru mno sana sana. Lakini niseme tu kwamba idara ya udhibiti ubora wa shule nadhani mnaifahamu vizuri sana. Kazi yetu sisi kubwa ni kushauri namna bora ya kutekeleza kazi ya ufundishaji na ujifunzaji shuleni, na mimi ninawakaribisheni sana udhibiti ubora wa shule. Kama alivyozungumza Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Idara ya udhibiti ubora sasa ni ubora kweli kweli. Mazingira ya utendaji kazi wa udhibiti ubora yameboreshwa vizuri sana, na sasa tuko tayari kuendelea kutekeleza maelekezo yote ya viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi amezungumza hapa namna ya usimamizi wa afua hizi za BOOST, na sisi kama udhibiti ubora wa shule tupo nchi nzima katika halmashauri zote 184. Jambo la kwanza, tutafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mafunzo haya yaliyotolewa leo, kwa sababu ninyi mnawakilisha nchi nzima na mmeteuliwa kuwakilisha nchi nzima. Nimewapongeza sana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuichagua Mvomero kuwakilisha halmashauri zote 184. Ninyi na uchangamfu mlionao, nimemshauri Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kwamba ikiwezekana siku nyingine, Mheshimiwa, hebu ruhusu jambo jingine tulifanyie Mvomero, maana hawa ni wachangamfu sana. Lakini nimpongeze mkuu wa shule, maana ukumbi nao ni mzuri afu ni mkubwa, unavutia kuleta hapa. Nimpongeze sana dada Hawa, Dr. Hawa kwa kazi nzuri. Ameunganisha darasa, ameratibu vizuri, tunaona darasa limechangamka. Na unajua, niwaambie walimu wenzangu, mimi mwalimu pekee nayemkumbuka sana ni mwalimu wangu wa darasa la kwanza, kwa sababu darasa la awali lilikuwa sio sana wakati ule. Sasa yule mwalimu wa darasa la kwanza anashinda na wewe kuanzia asubuhi mpaka saa 5. Huyo mwalimu ninampenda na ninamkumbuka mpaka leo. Ninyi mnao nafasi kubwa sana ya kujijenga kwenye akili za watoto wetu na kufanya mambo haya kuweza kufanikiwa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi amesisitiza swala la lishe shuleni. Lishe shuleni haiepukiki. Sisi kwanza niwashukuru TAMISEMI mwaka 2021 ilizinduliwa mwongozo wa lishe shuleni na upo, hata mimi ninao kwenye simu yangu. Kama hauna, chukua namba yangu, nitakurushia mwongozo wa lishe shuleni. Na tutatawanyika nchi nzima kufuatilia utekelezaji wa mwongozo wa lishe shuleni. Wanafunzi kupata lishe shuleni kama alivyozungumza mgeni rasmi ni jambo la msingi. Sasa sisi nimeshawaambia tayari, nimewaibia mtihani. Wadhibiti ubora wakija, jambo mojawapo nitakalowaelekeza ni kufuatilia lishe shuleni. Sasa mwalimu mkuu, kuna gumu hapo? Hata uji tu nashindwa, hata uji tu tufuatilie. Lakini jambo la mwisho ni swala la matumizi ya TEHAMA shuleni. Mheshimiwa mgeni rasmi jana kama sio juzi, amefungua mafunzo mengine pale Kibaha Center, Education Center, na alizungumzia na kusisitiza matumizi ya TEHAMA shuleni. Sasa hivi hata katika mtaala huu unaotekelezwa kwa sasa, ambao ni muhimu sana walimu wakuu kuusimamia ipasavyo, ili utekelezaji wake mwezi Januari uende kwa kasi inayotakiwa. TEHAMA ni jambo la msingi. TEHAMA haiepukiki. Kwenye udhibiti ubora ni moja kati ya nyanja domain tuliyoiongeza.
Tumeongeza eneo la nidhamu, maadili na uzalendo, lakini tumeongeza nyanja nyingine ya matumizi ya teknolojia, habari na mawasiliano. Niwaombe walimu wenzangu, dunia inabadilika kwa kasi. Ukikaa hapo hapo itakuacha. Cha msingi twende na mabadiliko yaliyopo. Na mwisho nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuhimiza walimu kujiendeleza kitaaluma. Kama mwalimu mkuu wangu asingeniruhusu, maana mimi nimekuwa mwalimu wa darasani shule ya msingi miaka 11, lakini mwalimu mkuu wangu aliniruhusu kwenda kusoma. Ni lazima tuende tukajiendeleze kitaaluma, hamna namna, ili tuende na wakati kama alivyozungumza Mheshimiwa mgeni rasmi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mradi huu utekelezwe. Kwa uchache, mafanikio tuliyoyapata yako mengi, lakini tu itoshe kusema kwamba moja kubwa ni kuboreka kwa kiwango cha ujifunzaji kwa wanafunzi nchini, na hii inadhihirishwa na kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika matokeo na upimaji tofauti tofauti ambao unaendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kuna changamoto ambazo zipo na baadhi yake sote tunafahamu kwamba hadi wakati huu tunapoongea kuna baadhi ya watoto wa darasa la pili wanamaliza darasa hilo bila kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ambazo ndio msingi wa kujifunza katika ngazi za juu. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, serikali iliridhia utekelezaji wa programu hii kwa malengo mawili. Moja, kuendeleza mafanikio ambayo tayari yamekwisha patikana, lakini pili, kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zipo. Programu hii inalenga kuboresha elimu ya awali na msingi Tanzania bara na imejikita katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwenye shule za serikali. La pili ni kuimarisha umahiri wa walimu na utendaji wao darasani, na eneo la tatu ni kuimarisha utoaji wa huduma, utawala bora pamoja na uongozi wa shule kwenye ngazi za halmashauri pamoja na shuleni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maeneo hayo serikali na wadau wa maendeleo kwa maana ya Benki ya Dunia ilikubaliana kuweka vigezo vya upimaji. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa kwa utaratibu wa lipa kwa matokeo, na vigezo hivyo vya upimaji viko vinane, naomba nitavitaja kwa uchache. Moja ni ujenzi wa miundombinu ya shule, na hapa malengo ilikuwa ni kujenga vyumba vya madarasa 12,000 katika muda wote wa mradi wa utekelezaji wa mradi kutokea mwaka 2021/22 hadi mwaka 2025/26. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa tayari jumla ya shule za msingi 380, vyumba vya madarasa 4975, matundu ya vyoo 14,932, nyumba za walimu 51 pamoja na mabweni mawili. Miundombinu hiyo yote imejengwa kwenye shule zaidi ya 2000 nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto ya umbali, kutatua changamoto ya uchakavu kwenye shule zetu, lakini imesaidia kuwezesha wanafunzi wengi wa elimu ya awali kuweza kuandikishwa, kwa sababu miongoni mwa miundombinu ambayo inajengwa ni miundombinu ya elimu ya awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kupitia miundombinu hiyo imewezesha kuongezeka kwa kuandikishwa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.